Karibu sana, nikukaribishe kwa mara nyingine tena katika channel ya Skills Path Networks, ambapo slogan yetu ni kwamba you learn more, you teach more. Ukijifunza zaidi na wewe pia unafundisha mwingine zaidi na zaidi. Tuko sehemu ya pili, katika sehemu ya pili katika somo letu, mambo ambayo yanaweza kugusa moyo wa mwanamke. Katika somo lililopita tuliona kuwa mwanamke anahitaji kujua anavyopendwa na mwenzi wake kwa maneno na vitendo. Kadhalika tuliona mwanamke anatamani sana kuwa na uhakika wa nafasi ya kwanza kwa mwenzi wake. Hatamani kuona akishindana kwa umuhimu wa chochote kile kinachoweza kuchukua nafasi yake kwa mwenzie. Sasa katika sehemu ya pili tujadili mambo mengine, ni kushirikisha katika mambo mengine manne ambayo mwanamke anayahitaji. Tuwe pamoja tuweze kujifunza na tuyaelewe na kuyafanyia kazi kama kweli unayo nia ya kugusa moyo wa mwenzi wake au moyo wa mwenzi wako wewe, kama wewe ni mwanaume. Tunaweza kuendeleza ambalo tulizungumzia mambo mawili. Hii inaweza ikawa ni mwendelezo ambao ni mambo manne ambayo itakuwa ni mambo sita ambayo yatakuwa inawezekana yakifanyiwa kazi mwanamke atakuwa katika maisha ya furaha. Jambo la tatu ni kueleweka kwa hisia zake. Tumekushaona kwamba mwanaume wa kawaida hatamani kupewa hadhi ya kuwa na sauti ya mwisho kwa kusikilizwa. Kwa mwanamke hadhi yake hutegemea vile hisia zake zinavyoeleweka kwa mwenzi wake. Japokuwa jambo hili ni gumu kidogo kueleweka kwa mwanaume wengi sana, kwa sababu wanaume hutamani kutoa majibu kwa matatizo. Uwezo wa kuwa na majibu ni sehemu muhimu ya heshima ya mwanamume. Ndio maana mwanamke anapomfuata mume wake, pengine ili kusikilizwa na kueleweka, mara moja akili ya mwanaume hufanya kazi ya kuchakata majibu haraka haraka na kuyakabidhi kwa mwanamke. Uharaka wa majibu humjengea mwanaume hali ya kujiamini. Hata hivyo, si wakati wote mwanamke anapokuwa na neno la kusema basi hutamani kupata majibu kama ambavyo akili ya mwanaume inaweza kufikiri. Mara nyingi mwanamke anapolalamika, lengo lake kuwa ni kutafuta utulivu wa kihisia tu. Akishapata utulivu wa kihisia basi amemaliza. Mwanamke anatamani uwepo mtu anayemwamini, awepo mtu anayemwamini, anayeweza kusikiliza hisia zake kwa dhati bila kujaribu kuhukumu, kupuuza au kuelekeza vile anavyopaswa kujisikia. Anatamani liwepo sikio linaloaminika kwa mwenzi wake, linaloweza kusikia na kuelewa kile hasa kinachomsibu katika nafsi yake. Mwanamke anapokutana na changamoto kazini, mfano anapoudhiwa na watu wengine, anapohitilafiana na majirani, anatamani mwenzi wake awe mtu wa kwanza kusimama upande wake na kuonesha kumuelewa. Ukiweza kuwa msikivu wa hisia za mwanamke, unamfanya kuamini kwa alama nyingi sana, kwa sababu umemwongezea hali ya kujiamini kuwa anaye mtu wa karibu anayemuelewa. Jambo la nne, uwazi wa mambo na kuambiwa ukweli. Hapa kuna tofauti. Tofauti nyingine mwanamke na mwanaume ni namna wawili hawa wanavyochukulia uwazi.
Mwanaume anapenda faragha na usiri. Mara nyingi usiri huwa ni njia ya kulinda hadhi yake, kwamba kutokutabirika wala kutokujulikana anafanya nini hasa ni namna kujihakikishia mamlaka yasiyohojiwa na mwanamke. Lakini katika macho ya mwanamke, usiri na faragha ni dalili ya kutokuwa mwaminifu. Sababu ni kuwa mwanamke anatamani zisiwepo siri zozote asizozijua katika kila kona ya maisha ya mume wake. Kujua mambo ya muhimu anayofanya mume wake kunamhakikisha kuwa ni kweli mume wake amempa nafasi ya kwanza. Ikiwa unataka kugusa moyo wa mke wako, jitahidi kuaminika kwa kufanya mambo ambayo yako kwa uwazi kadri unavyoweza. Mwambie unakwenda, mwambie uliko, mshirikishe mipango yako, mshirikishe siri ulizoweza kumwambia mtu mwingine. Ukifanya hivyo atakuamini na hatakuwa na sababu ya kukupeleleza. Sambamba na uwazi, kuwa mkweli, jenga mazoea ya kusema mambo vile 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 yalivyo bila kulazimika kutumia uongo, kuficha mambo usiyoyapenda yafahamike. Mwanamke anapogundua kuwa unayo tabia ya kusema uongo, ujumbe anaopata ni kuwa wewe si mtu anayeaminika. Asipokuamini, mwanamke hawezi kukuheshimu kama unavyotamani. Unajua mwanaume wengi hujitetea kuwa wazi na ukweli kwa mwanamke ni jambo ambalo lisiwezekana, kwa sababu wanayoitoa ni kuwa mwanamke mwenyewe haaminiki. Ingawa upo ukweli kwamba wapo wanawake wanaoweka wenyewe mazingira ya kufichwa mambo ya muhimu na wenzi wao. Hiyo haiondoi ukweli mwingine kuwa mahusiano ya karibu kama ya ndoa hayawezi kukamilika bila kuheshimiwa kwa misingi ya ukweli na uwazi. Jambo lingine, kusifiwa kwa wanamke wake. Anapenda kusifiwa kwa wanamke wake. Hili ni jambo la tano. Mwanamke kuna mambo ambayo yanabeba utambulisho wake. Kwa wengi wanamke ni pamoja na vile anavyovutia kimuonekano na kimaumbile, namna anavyotekeleza majukumu ya ndani kama mwanamke na haiba yake kwa ujumla. Mwanaume anayetaka kugusa moyo wa mke wake ana wajibu wa kutambua na kuyasifia maeneo haya. Kwa mfano, mwanamke hutumia muda mwingi kujiweka katika muonekano unaovutia. Anakwenda saluni kwa masaa kadhaa au kwa rafiki zake kujiweka vizuri. Tofauti na mwanaume, mara nyingi anapojipamba lengo ni kumvutia mume wake. Basi msifie. Jitahidi kugundua mabadiliko anayoyafanya katika muonekano wake na msifie kwa dhati. Unapofanya hivyo, unaongeza hali ya kujiamini, na anapojiamini atakuwa na nguvu ya kukupa heshima unayohitaji kutoka kwake. Wakati mwingine ni kweli umbile la mwanamke hubadilika kwa sababu nyingi ikiwemo uzazi. Mwanaume asiyefikiri vizuri huweza kuonesha kutovutiwa na muonekano wa mke wake. Hali hiyo inamuumiza mwanamke hata kama asiposema. Sababu ni kwamba anatamani awe na mvuto kwa mumewe. Badala ya kukosoa vile anavyoonekana, mwanaume unajitambua utatafuta namna ya kujenga muonekano utakao kwa namna isiyojeruhi kujiamini kwa mwenzi wako. Mfano, kama kuna umbile la mwili unahitaji awe nalo, shirikiana naye kufanya mazoezi. Kama hupendi kitambi alichonacho, kwa nini usihakikishe umeondoa cha kwako ili uwe na haki ya kutoridhishwa na cha kwake? Si sahihi kutamani wengine wawe vile tusivyo, ndio kanuni ya maisha. Kadhalika, sambamba na kumhakikishia kuwa mwenzi wako anavutia, fanya jitihada za kutambua vile anavyofanya majukumu yake kama mwanamke. Ikiwezekana, msaidie kazi za ndani, kuonekana kwa kiasi gani anatambua kazi, unatambua kazi kubwa anayofanya kama mwanamke hapo nyumbani. Ni kweli kwamba kuwa mwanamke wanafanya kazi nyingi za ndani kwa moyo, Kazi hizo zinawachosha mwili na nafsi. Wakati mwingine hawafanyi kazi hizo kwa lengo la kupata sifa za wenzi wao, lakini wanapofahamu kuwa wajibu wao huo unatambuliwa, inawapa nguvu ya kujituma zaidi. Jambo la sita ni uhakika wa kiuchumi. Hili linaweza kuwa na sura ya kiutamaduni zaidi kuliko kimaumbile, lakini katika mazingira yetu ya Kiafrika, tafiti zinaonyesha kuwa mwanamke wa Kiafrika anatarajia kuwa na majukumu mazito ya kifamilia hubebwa na mwanaume. Huo ndio ukweli. Mume wa Kiafrika ndiye anayetarajiwa kujua wapi fedha zinapatikana ili kukidhi mahitaji ya muhimu ya kifamilia. Ingawa ni kweli mwanamke anaweza kuwa na kipato chake kinachotokana na kazi, inabidi utambue kwamba bado hapaswi kulazimika kufanya kazi kuilisha familia. Mwanamke wa Kiafrika amekuzwa kuamini kuwa kinachomhusu yeye moja kwa moja ni majukumu ya ndani ya familia, na mume ndiye mwenye heshima au wajibu ya kushughulikia kuhakikisha kuwa familia inapata mahitaji yake. Heshima hii aliyopewa mwanaume wa Kiafrika hufanya mwanamke wa Kiafrika hahitaji kupata mume anayeweza kumpa uhakika wa kiuchumi. Mwanamume hohehahe, mvivu na asiyeonekana kuwa na dalili za mikakati inayoweza kuleta uhakika wa maisha anapunguza uwezekano wa kuaminiwa na mwanamke. Mwanamke anatamani kuwa na mahusiano na mwanaume anayejua kupambana kwa lengo la kuilisha familia. Mwanaume mwenye bidii ya kazi, mwenye ndoto na malengo makubwa, mwenye uwezekano wa mafanikio, kwa hakika anaweza kugusa moyo wa mwanamke. Ni kweli ulidhani kuwa uhakika wa kiuchumi hauwezi kuhakikisha upendo wa bure mwanamke, lakini hata hivyo upendo usioambatana na mipango na bidii ya kazi inaweza kuleta uhakika wa kiuchumi. Unaweza kukaribisha changamoto zisizo za lazima katika mahusiano. Ndio kusema ikiwa unataka kugusa moyo wa mwanamke, jambo la sita ni akili inayofikiri vizuri. Namna gani mwanamke unayempenda atapata uhakika wa mahitaji yake ya kila siku. Na hiyo ndio hamasa ya leo, mambo ambayo yatagusa moyo wa mwanamke. Lakini cha msingi ni kujenga mahusiano yaliyo bora, watu waweze kuishi, kuheshimiana, kupata watoto, kulea watoto, hatimaye kizazi kizuri kiweze kupatikana. Kwa hiyo kupitia somo hili ni kuombe na imani utajifunza zaidi. Umejifunza, basi mfundishe mwingine kwa kushare link, lakini usisahau pia kama huja subscribe ni kuombe subscribe, lakini usiache kuniandikia maoni kupitia comment ili tuweze kuona kile ambacho tunakitoa kinawafaidisha kwa namna gani na kinawafikia wangapi. Karibu sana na nakushukuru sana, asanteni sana.